Habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia wewe unaitazama Mpenja TV kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Siku zote Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo nipo na moja kati ya wachezaji mahiri, wachezaji bora wa muda wote katika soka la Tanzania, ni Mrisho Khalfan Ngasa. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapigie namba zao za 0769 800080. Lakini pia bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Pita katika maduka yote ya Vunja Bei uweze kujipatia mtoko wako pamoja na familia yako. Anko, habari?
Hapo mambo.
Wakati nakuja hapa nimekutana na mashindano na moja kati ya timu ambayo inashiriki ni timu yetu hii ya Enjoy Soccer. Mpaka sasa hivi tumefikia hatua gani? Mambo mazuri?
Mambo mazuri, hatua hii ni ya nusu fainali na mechi ya kwanza tulishinda goli 7, mechi ya pili tulifika mpaka kwenye mikwaju ya penalty tukaweza kushinda. Kwa leo ni fainali yetu, ni nusu fainali ya kwanza ambayo tukishinda tunaendelea, tukifungwa tunatolewa. Kwa hiyo na imani pia vijana wamejiandaa vizuri kuweza kufanya vizuri.
Hivi utaratibu wa mfano mchezaji anataka kujiunga na Enjoy Soccer, utaratibu upi ambao umeuweka?
Utaratibu anaweza kuja kambini katika makao ya Enjoy Soccer, basi haya fika pale anakutana na form, anaangalia kwa vile vigezo ambavyo anaweza kufit katika Enjoy Soccer, basi anachukua form anaweza kujaza na kuanza kujiunga.
Bila shaka moja ya mikakati na mipango ambayo Enjoy Soccer wanayo ni kuwatoa wachezaji hapa na kucheza soka la kulipwa. Pengine kuna dalili ama tayari kuna mchezaji yote ameshatoka hapa?
Yes, watu ni wengi ambao tayari washatoka, kama wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ni wengi, na wengine ambao wanacheza Zanzibar pia ni wengi, na wanaocheza hapa Tanzania ambao ligi kuu, daraja la pili, daraja la kwanza pia tunao. Kwa hiyo tunazidi kuwatoa vijana kwa sababu wengi washaondoka, yaani hao waliokuja sasa hivi ni wapya. Yes.
Okay, anko, sasa turudi hapa katika jambo ambalo siku ya leo linakwenda kufanyika. Ni usiku wa vita ya kimichezo siku ya leo. Simba na Yanga wawakilishi wa kutokea Tanzania wanakwenda kucheza michezo yao ya ligi ya mabingwa Afrika, na tayari michezo ya mkondo wa kwanza ilishachezwa hapa katika ardhi ya Tanzania. Simba alipoteza goli 1-0, Yanga walitoa suluhu ya bila kufungana na Mamelodi Sundowns. Tuanzie hapa. Wewe umecheza timu zote hizi mbili, umecheza michuano mikubwa. Inapofikia katika hatua hizi za michuano hii mikubwa, kitu gani hasa ambacho wachezaji wanakuwa nacho pamoja na viongozi katika kambi ya timu?
Kwanza nipende kuangalia vizuri kwa sababu Simba alifungwa goli 1, Yanga ametoa suluhu bila bila. Kwa hiyo Simba ana uchungu kwa sababu kashafungwa, kafungwa nyumbani, kwa hiyo iwe isiwe lazima aende kushinda. Yaani iwe isiwe lazima ashinde ili aweze kupita. Na Yanga aweza kutoa draw hapa, anaenda kule kutafuta draw aidha sare 1-1 au bila bila aende kwenye penalty. Lakini Yanga wasielewe sana sifa ambayo alipata kwamba kudraw na Mamelodi nyumbani wakaenda kujisahau, kwa sababu mara nyingi mtu anayekuwa na furaha kwa kitu ambacho akipata, mechi ya pili huwa inakuwa sio nzuri upande wake. Kwa hiyo waende pia kwa tahadhari, kwa kujua kwamba wale ni seme ni level ziko sawa na Yanga, lakini Yanga walikuwa kwao na Yanga wameshangilia draw wakiwa nyumbani. Kwa hiyo laiza wangeweza kushangilia draw wakiwa ugenini, lakini wapo nyumbani wameshangilia draw, ina maana wanamaanisha Mamelodi ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi na imani kama waki concentration kwa sasa hivi kwamba kujua kwamba hii mechi, ile mechi ya kwanza ishapita na hapa natakiwa sisi tushinde, wanaweza wakafanya vizuri.
Anko, hapo umezungumza swala la kutoa sare. Pengine watu wengi wamekuwa wana mitazamo tofauti. Wewe kwako unavyoamini na unavyofahamu kwamba draw kwa timu ya mwenyeji inakuwa ni ina uafadhali kwani kwa namna yote?
Mwenyeji kama ni timu kubwa ya kuja kutoa draw kwako huwa na advantage, lakini pia advantage nyingine kwamba ushafika kwake ukamfunga goli 1, ya maana anakuwa na mlima mrefu. Kwa hiyo ana mlima mrefu kwamba aidha ashinde goli 2, 1 au 3 au ngapi. Kwa hiyo pale Yanga wanatakiwa watafute goli dakika 15 za mwanzo, ikishindikana waweze kuzuia kama jinsi walivyocheza hapa, basi kule wasiende kufunguka sana, lakini wape tahadhari zaidi mabeki wao.
Kwa mwalimu Gamondi sasa, pengine approach ambayo aliingia nayo kwenye mchezo wa kwanza anaweza akaitumia hii hii.
Sasa ndio ni mambo ya kitaalamu zaidi ya kwake.
Sawa. Simba yuko Misri anakwenda kucheza dhidi ya National Al Ahly katika mchezo ambao unaonekana ni mgumu. Kwanza kabisa ni changamoto gani ama ni ugumu gani ambao timu zetu zinakutana nazo pindi wanapocheza na timu za magharibi? Una uzoefu katika hilo?
Mimi na imani Simba waweza kufanya vizuri kwa sababu wameondoka kwamba wana hasira kwamba wamefungwa nyumbani, wamezalilika. Kwa watakapoenda kule nadhani watafanya vizuri zaidi kushinda walivyokuwa wanacheza, kwa sababu hapa wanacheza kwa pressure, mashabiki wajaza uwanja na wengine hawajazoea kujaza uwanja. Kwa hiyo nadhani kwamba kule watakuwa wana pressure kwa sababu kule wachoenda waenda kushinda au kufanya vizuri zaidi ili waweze kupata matokeo. Kwa hiyo hawatakuwa na pressure kama pressure waliokuwa nayo hapa. Hata Yanga walikuwa na pressure zaidi wachezaji wao kwa sababu uwanja ulijaa, uwanja ulifurika, wengine walishindwa kubaki, walibaki nje. Kwa hiyo wengi wanakuwa kwamba wana hofu kwamba nikiharibu itakuwaje, watu wengi juu wananizomea, wanafanyaje? Kwa hiyo sauti zinakuwa nyingi za mashabiki. Kwa hiyo kule mashabiki wengi wanakuwa tupo huku Tanzania, wachache ambao wamepata nafasi kwenda kule, na imani watafanya vizuri yote kama wakizingatia kwamba wanatakiwa kwenda kupata ushindi.
Anko, mechi ya kwanza ya Yanga ilionekana kuwakosa baadhi ya nyota wao Pacome yao pamoja na Khalid Aucho. Pengine kwako unavyofikiri pengine iwapo tena nyota wao watakosekana, kuna adha yote ambayo Yanga wataipata ama kuna lolote ambalo mwalimu anaweza kalifanya?
Kikubwa kila mmoja ni star katika Yanga na Simba. Kama umesajiliwa Simba, umesajiliwa Yanga, basi wewe ni star. Kwa hiyo sidhani kama kuna star ambaye anamshinda mwenzake. Kwa hiyo sema ni nafasi zinaweza tokea, huyu anacheza, kwa sababu hata juzi nafasi ya Pacome haikuonekana. Kwa hiyo kila mtu anapata nafasi inaweza kufanyika. Asante sana.